Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Naam. Saa zenu?
Poa.
Okay, karibuni sana katika hii TV yetu Biblia Nuru ya Dunia. Nafurahi sana nikiwa na watoto. Kabla tujaanza, tuweze kupata ombi. Nani atatuombea? Okay, when I want to pray,
When I want to pray,
I put my hands together, I humble myself, I close my eyes, then I am ready to talk to God. Tuombe.
Mungu Baba, nakuomba utusaidie family. Mungu Baba, nakuomba usaidie wenye wote wako hospitali. Mungu Baba, nakuomba tusishikwe na korona. Mungu Baba, nakuomba wewe ndio mkuu ya dunia. Mungu Baba, wewe ndio uliumba Adam and Eve. Nakuomba utusaidie. Mungu Baba, Mungu Baba, nakuomba. Amen.
Amen. Mwambie shine, shine, shine. Shine, shine, shine. You are the best. Turudie. Shine, shine, shine. You are the best. Amen.
Amen.
Karibuni sana katika hii TV yetu. Kwanza ningependa tuanze na hadithi ya watoto. Nani anapenda hadithi?
Mimi.
Nani anapenda hadithi? Mwenye atapiga kelele nitamfukuza na hatasikiza hadithi yetu. Niwape hadithi, si ndio? Nani anajua wanafunzi wa Yesu? Mmoja alikuwa anaitwa nani?
John.
John, mwingine? Yes.
Abraham.
Abraham, umejaribu. Mwingine? Peter. Sasa siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa anatembea, walikuwa na John, Judas, Peter, Simon. Nani alikuwa kiherehere ya Yesu? Mwenye alikuwa anapenda kuuliza uliza maswali Yesu? Nani?
Peter.
Ah, Peter. Shine, shine, shine. Shine, shine, shine. You are the best. Amen. Sasa siku moja walikuwa wanatembea. Yesu akawaambia, wakatembea wakatembea, wakiombea watu, wakisubiria watoto, si ndio? Na nakumbuka ile nafasi inasema, acheni watoto wangu wache, acheni watoto watu wache kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ndio wao, si ndio? Sasa vile walikuwa wanatembea, Yesu akawaambia kila mtu abebe mawe aweke kwa mfuko na mawe kubwa, si ndio? Nani unajua nani alikuwa adui ya Yesu?
Shetani.
Nani aliuza Yesu?
Judas.
Nani?
Judas.
Judas, amen. Sasa Judas yeye hakubeba mawe kubwa, akabeba mawe ndogo. Wakatembea wakatembea, wakasikia njaa. Yesu akasema, iwache hiyo mawe ikuwe mkate mkuu mkule. Judas alikula mkate gani?
Ndogo.
Mkate ndogo. Ah, si ndio? Ilikuwa bahati mbaya kwa hakusikia, si ndio? Sasa tena wakaanza kutembea, wakati ashashiba na Judas hajashiba, juu alibeba mawe ndogo.
Ndogo.
Na kama ambaye abeba mawe Wakatembea, wakatembea, wakatembea.
kubwa.
Yesu tena akasema kila mtu abebe mawe mbili zinatoshana kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Judas naye akasema, saa ile nilibeba mawe ndogo ikakuwa mkate kidogo. Sasa nitabeba mawe kubwa na ndogo, ndio at least wakisema kama ni mkate ni kule kubwa na ndogo, si ndio? Wengine wakabeba yenye imetoshana, Judas akabeba ndogo na kubwa. Wakatembea, wakafika mahali jangwani, miguu ikaanza kuwachoma. Yesu akasema, hizo mawe zenu zenye mko nazo, wacha zikuwe viatu muvae. Muvae. Judas akavaa kiatu kubwa na ndogo. Juu hakusikia.
Hakusikia.
Amen.
Amen.
Hadithi hiyo inatufunza nini?
Amen.
Yes?
Tutii.
Tutii. Ehe, mwingine? Natufunza nini? Natufunza nini?
Tukuwe tunaeleza, tukuwe tunasikia kenye tunaeleza.
Tukuwe tunasikia kenye tunaeleza. Shine, shine, shine.
Shine, shine, shine.
You are the best. Amen.
Amen.
Sasa hadithi inatufunza tuwe watiifu kila wakati.
Wakati.
Mkiwa nyumbani mnasikia chenye wazazi wanawaambia, si ndio? Mzazi akikwambia soma, unasoma. Akikwambia usipige kelele, usifanye nini? Usipige kelele, si ndio? Sasa ni wakati wa kujuana, si ndio? Nani ananijua?
Oh, hakuna mwenye ananijua. Oh, tuanzie kwa teacher, si ndio? Tuko na teacher, atuambie jina yake na atusalimie, atuelezee kidogo, si ndio? Teacher, karibu.
Habari zenu watoto?
Nzuri.
Kwa majina ni Esther Kariuki. Nimefurahia kusikia mnasikiza mwalimu wenu wa hadithi. Mbarikiwe.
Amen. Acha tuambie mahali anatoka, si ndio? Eh.
Nimetoka Stima Line.
Ametoka Stima Line. Amen.
Amen.
Next ni wewe. Tuambie jina.
My name is David Mutura Kihara.
Oh, mwambie amen.
Amen.
Next.
My name is Rose Wanjiku.
Yes.
Amen.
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 Next.
My name is Patience Wambui.
Amen.
Amen.
Next.
Amen.
Patience, tuambie anaitwa nani? Anaitwa nani?
Zacharias Gatiba.
Anaitwa Zacharias Gatiba.
Gatiba.
Amen.
Amen.
My name is Ibrahim Ogai Kihara.
Wow, Ibrahim.
Yes.
MC. Next.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa majina ni Jonathan Ruba.
Jonathan, amen.
Amen.
Jim.
Jim.
Jesus is the driver. Jim.
Jim.
Ah, mnasema Jesus is the driver. Jim.
Jesus is the driver.
Jesus is the driver.
Jim.
Jim. Sasa nikisema Jim, mnasema Jesus is the driver. Nikisema Jesus is the driver, mnasema Jim. Jim.
Jesus is the driver.
Jesus is the driver.
Jim.
Yeah, mimi naitwa Teacher Ibrahim Oganda. Amen.
Amen.
Oh, my name is high five. Asante. Sasa next tunapeana kipindi kwa mwalimu wetu. Teacher, welcome.
Haya, habari zenu tena.
Nzuri.
Mmefurahia kuwa na mwalimu?
Ndio.
Mmefurahia?
Ndio.
Sasa tutaimba wimbo, alafu tukariri nini?
Memory verse.
Haya, tuanze wimbo.
Kila Sabato.
Kwa siku sita. Kwa siku sita Mungu aliumba vitu vyote duniani, na ya saba akapumzika, kaitakasa na kubariki. Kwa siku sita Mungu aliumba vitu vyote duniani, na ya saba akapumzika, kaitakasa na kubariki. Sabato ni siku ya Bwana, na Yesu ndiye mtawala. Mathayo 12 na aya yake ni ya 8. Sabato ni siku ya Bwana, na Yesu ndiye mtawala. Mathayo 12 na aya yake ni ya 8. Haya, tuanzie na nini? Memory verse. Kila Sabato sisi tunafunzwa, kila Sabato sisi hubiriwa, kila Sabato sisi tunafunzwa fungu la kukariri. Na wewe Devi, hebu tukumbushe, na wewe Devi, hebu tukumbushe, na wewe Devi, hebu tukumbushe fungu la kukariri.
John 14 verse 15, it says, John 14 verse 15 and 16, it says, "If you love me, you will obey my commandments. If you pray for a father, is give you another helper who is
Amen.
Amen. Kila Sabato sisi twafunzwa, kila Sabato twahubiriwa, kila Sabato sisi twafunzwa fungu la kukariri. Na wewe Rosi, hebu tufunze. Na wewe Rosi, hebu tufunze. Na wewe Rosi, hebu tukumbushe fungu la kukariri.
Exodus 31 verse 15, it says, "6 days may work be done, but in the seventh the Sabbath of rest holy to the Lord. Whosoever done any work in the Sabbath day shall be surely be put to death."
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sema yenye unajua. Memory verse.
Sema Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa kwa neno. Amen.
Amen.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki. Kila Sabato sisi twafunza, kila Sabato twahubiriwa, kila Sabato sisi twafunza, fungu la kukariri. Na wewe Monga, hebu tukumbushe, na wewe Monga, hebu tukumbushe, na wewe Monga, hebu tukumbushe, fungu la kukariri.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
I have a memory verse.
Say it.
John 3:16, it says, For God so loved the world, and that he gave his only begotten Son, and whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki. Kila Sabato sisi twafunzwa, kila Sabato twahubiriwa, kila Sabato sisi twafunzwa, fungu la kukariri. Na wewe Bwana, hebu tufundishe, na wewe Bwana, hebu tukumbushe, na wewe Bwana, hebu tukumbushe, fungu la kukariri.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
I have a memory verse.
Say it.
Jeremiah 27 verse 17, it says, "You should obey me and observe the Sabbath as a sacred day. You must not carry any load through the gates of Jerusalem. If you do, I will set fire, and fire will burn down the places of Jerusalem, and no one will be able to put it out." Amen.
Amen. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Nani hajafurahi? Tumejifunza nini leo? Tumejifunza nini? Yes. Yes, na MC kutii. Mwambie shine, shine, shine.
Shine, shine, shine.
You are the best. Yeah, mwingine tumejifunza nini? Hata memory verse yenyewe mwenyewe ulisema.
Eh, kumbuka.
So sema hata yenye ulisema, useme tulijifunza.
Ulisema
Yes?
Upendane.
Oh, tupendane. Shine, shine, shine.
Shine, shine, shine.
You are the best. Amen.
Amen.
Ya, tumeshukuru sana kwa hii kipindi cha watoto. So, siku ingine mtakuja?
Eh.
Wacha teacher atuambie jambo alafu ndio tufunge.
Happy Sabbath.
Happy day.
Mimi nimefurahi sana kwa hiki kipindi. Mmefurahi?
Ndio.
Tutasemaje?
Asante.
Tutaambia Mungu wetu aje? Tutaambia Mungu wetu aje?
Asante.
Asante. Mimi sina maneno mengi, lakini ha? Lakini mimi sina maneno mengi. Yenye tu nataka kufanya ni kumshukuru mwalimu wetu. Ametufunza hadithi nzuri. Nani hajafurahi? Nani amefurahi? Mtataka kuja siku nyingine?
Ndio.
Haya, tutafunga kwa maombi. Tufunge macho tuombe. Asante Mungu kwa kipindi hichi ambacho umekuwa pamoja nasi. Umetuwezesha tukaweza kusikia neno, tukaweza kusikia hata hadithi yako na kuweza kutii kila mtu. Na haya, tunakuomba Mungu kuweza kubariki kila mtoto ambaye aliye katika hiki kipindi chetu. Haya, tunakuomba ubariki hata mwalimu wetu Tutakaporudi siku nyingine, ukaweza kuwa pamoja nasi, tulinde hata tukienda manyumbani mwetu, tuokoe katika maovu yote ya shetani na kufanya hivyo nguvu na shukrani zako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Grace,
The of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Ambia teacher shine, shine, shine.
Shine, shine, shine. You are the best.
Nataka kupiga kila mtu makofi, si ndio? Kila mtu anajipigia makofi ndio tufunge, si ndio? Tunapigaje? Asante. Asante sana. Kila mtu angalie kamera na aseme bye.
Bye.